Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ndugu zangu, ni mpenzi msikilizaji na mtazamaji wote, ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania na mtaalamu wa mambo mengi na vitu vingi ambavyo vinakushinda. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa vitu vinapotea. Na kama uamini, leta kazi tuonyeshe show. Au kama uamini, njoo tupige kazi. Na kama unafikiri masiala, basi wewe endelea kufikiria masiala. Kama uamini, basi fanyia kazi. Kwa yule anaamini na kwa yule anayekubali, basi nisikilize kwa umakini masomo yangu na vipindi vyangu, na ukavifanyia kazi na ukaona matokeo na exchange, ukajua ukweli na uongo unajitenga. Sawa sawa. Utaweza ukafundishwa dawa nyingi, mara za kutoa majini, mara za kutoa uchawi, mara sijui vitu gani, vitu vingi ambavyo unaweza ukatumia, baadaye ukaona dawa hazifanyi kazi. Ukabaki kusema watu hawa ni waongo, watu hawa wanadanganya, watu hawa tunafanya hizi lakini hazileti matokeo. Na nilishasema taendelea kukuelimisha na kukufundisha. Kitu cha kwanza unapotakiwa kutibiwa ugonjwa, jaribu kuchunguza ugonjwa huu unatoka wapi, unasababishwa na kitu gani, labda majini, mizimu, uchawi au ni hali gani inakuletea mambo kama hayo. Fanya kwanza instruction hizo. Ukishamaliza ndio unaenda kwenye tiba moja kwa moja, unaangalia ni mtu gani ana roho gani ya kukusaidia katika swala lako la kwanza. Hiyo ni step number 1. Step number 2, na kwenda kwenye somo langu direct. Leo nakufundisha, sio namaanisha hichi nimeweka mradi tu, lakini somo langu liweze kuendelea. Wanafunzi wangu nisikilize kwa makini kwa hali ya juu. Basi leo nakufundisha dawa ya kuzuia mikosi na kumaliza watu wa kukuletea mikosi nyumbani kwako. Ni zindiko la shamba na zindiko la kuzindika wale wanaokuletea mikosi au waweze kuangamia. Haya, sikiliza, tega masikio kwa makini. Number 1, tafuta panzi kubwa ambalo halina mabawa, yaani panzi yule ambaye hawezi kuruka. Changanya na kinyonga, mjua na mfahamu kamilioni. Choma, saga unga laini, na mchanjia mtu sehemu hizi hapa, utosini tu, tetesi mbili, bafuni mbili, upande mbili, mgongoni mbili, viganja vyote mbili mbili, miguuni mbili mbili. Kinga kali sana hiyo, mtu kimwekea basi hatakuwa amemwekea zindiko kali. Na nakufundisha we mganga ambaye hujui, jifunze kutoka kwangu ili usifanye uongo, lakini ujifunze ufanyie vitu vizuri vya kazi. Haya, sikiliza namba 2. Dawa hiyo unaenda unazindika shamba lako kona zote katikati ya shamba. Wakati unazindika usiwe na nguo yoyote, yani lazima uzindike kichawi, maana hiyo dawa nataka kutengeneza kichawi. Kama wewe uelewi, basi endelea kuuliza. Unamaliza ulikotolea nguo, yani ukishazindika kule ulikotolea nguo ndio unaanza kuzindika vizuri, unazindika inavyotakiwa shamba lako kwa manuizi, na halafu usigeuke nyuma. Tayari ushamaliza kazi yako, tia katika vichupa vyetu vile vya kiganga tunavyozindikia. Maliza kazi baba, utakuja kunishukuru inshallah, utakuja kunipa pongezi, useme dokta amenifundisha dawa ya kimataifa. Kafanye uone maajabu makubwa.